Haleluya, haleluya, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana mahali hapa tuweze kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kinaletwa nami Mwalimu Petro. Nawakaribisha sana wapendwa, karibuni sana, tufungue kwa sala ili tuanze kuanza rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunaomba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo unatuunganisha wanao kwa ajili ya kipindi hiki kizuri cha kusoma neno lako. Tunaomba e Bwana ukatuangazie ndani yetu ili tunaposoma tupate kulielewa na tupate kujengwa na tupate ufunuo wa ndani, ili kila mmoja apate kuimarika, apate kuinjilishwa na apate kukua sawasawa na neno lako la uzima. Katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma kitabu chetu kizuri cha Mambo ya Walawi, ambapo siku ya leo katika kitabu hiki cha Mambo ya Walawi tutaenda kusoma ile sura ya 23 na sura ya 24, ambapo katika sura ya 23 tutapata kuangalia juu ya sikukuu za Israeli. Tutaangalia juu ya sikukuu ya Sabato, tutaangalia juu ya sikukuu ya Pasaka na mkate usiotiwa chachu. Pia tutaangalia juu ya sikukuu ya mganda wa malimbuko. Pia tutaangalia juu ya sikukuu ya majuma. Pia tutaangalia juu ya siku ya kuzaliwa ya mwezi wa saba. Tutaangalia pia juu ya siku ya upatanisho. Tutaangalia pia juu ya sikukuu ya vibanda. Pia katika ile sura ya 24, katika sura ya 24 ya Mambo ya Walawi tutapata nafasi ya kuangalia sheria mbili zinazohusu mahali patakatifu. Tutaangalia juu ya sheria ya taa iwakayo daima. Tutaangalia juu ya sheria ya mikate ya uonyesho. Pia tutapata nafasi ya kuangalia adhabu ya makufuru, sheria ya kulipiza kisasi. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane na ndugu zetu wa Word Project. Tuanze moja kwa moja kusoma Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni.
Mlango wa 23. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu, hizi ni sikukuu zangu. Mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake. Mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, ni Pasaka ya Bwana. Na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu kwa Bwana ya mkate usiotiwa chachu. Mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Lakini mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto siku 7. Siku ya saba ni kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu, naye atautikisa mganda mbele za Bwana, ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu. Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa. Na siku hiyo mtakayoutikisa mganda, mtasongeza mwana-kondoo wa kiume mkamilifu wa mwaka wa kwanza awe sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Na sadaka yake ya unga itakuwa sehemu za 12 za efa za unga mwembamba uliochanganywa na mafuta. Ni kafara iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto, kuwa harufu ya kupendeza. Na sadaka yake ya kinywaji itakuwa ni divai robo ya hini. Nanyi msile mkate wala bisi wala masuke machanga hata siku iyo hiyo, hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta sadaka ya Mungu wenu. Hii ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote. Nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mliyouleta mganda wa sadaka kutikiswa, zitatimia Sabato 7. Hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya saba Mtahesabu siku 50, nanyi mtamsongezea Bwana sadaka ya unga mpya. Mtatoa katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa, itakuwa ya sehemu za 12 za efa. Itakuwa ya unga mwembamba, itaokwa na chachu, iwe malimbuko kwa Bwana. Nanyi pamoja na hiyo mikate mtasongeza wana-kondoo 7 walio wakamilifu wa mwaka wa kwanza, na ng'ombe mume mmoja na kondoo waume wawili, watakuwa sadaka kuteketezwa kwa Bwana, pamoja na sadaka yao ya unga na sadaka zao za kinywaji, sadaka ya harufu ya kupendeza iliyosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Nanyi mtasongeza mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi, na wana-kondoo wawili waume wa mwaka wa kwanza kuwa dhabihu ya sadaka za amani. Kisha kuhani atawatikisa pamoja na hiyo mikate ya malimbuko kuwa sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana, pamoja na wale wana-kondoo wawili. Watakuwa watakatifu kwa Bwana, wawe wa huyo kuhani. Nanyi mtapiga mbiu siku iyo hiyo, kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu. Msifanye kazi yoyote ya utumishi; ni amri ya milele katika makao yenu yote, katika vizazi vyenu. Nanyi hapo mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, usivune kabisa kabisa pembe za shamba lako, wala msiyakusanye masazo ya mavuno yako. Utayaacha kwa ajili ya huyo maskini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi, kutakuwa na kustarehe kabisa kwenu. Ni ukumbusho wa kuzipiga baragumu, ni kusanyiko takatifu. Msifanye kazi yoyote ya utumishi, nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa mtu awa yeyote asiyejitesa mwenyewe siku iyo hiyo atakatiliwa mbali na watu wake. Na mtu yeyote afanyaye kazi ya namna yoyote siku hiyo, mtu huyo nitamwangamiza atoke katika watu wake. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote. Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu. Siku ya 9 ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni, mtaishika hiyo sabato yenu. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, siku ya 15 ya mwezi huo wa saba ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku 7 kwa Bwana. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto siku 7. Siku ya 8 kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto. Ni mkutano wa makini huu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Sikukuu za Bwana ni hizi, ambazo mtazipigia mbiu ya kuwa ni makusanyiko matakatifu, ili mmsongezee Bwana sadaka kwa moto, sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya unga na dhabihu na sadaka za kinywaji, kila sadaka kwa siku yake. Zaidi ya hizo sabato za Bwana, na zaidi ya matoleo yenu, na zaidi ya hizo nadhiri zenu zote, na zaidi ya sadaka zenu za hiari ambazo mwampa Bwana. Lakini siku ya 15 ya mwezi wa saba, hapo mtakapokuwa mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi, mtaweka sikukuu ya Bwana muda wa siku 7. Siku ya kwanza kutakuwa na kustarehe kabisa, na siku ya 8 kutakuwa na kustarehe kabisa. Nanyi siku ya kwanza mtajipatia matunda ya miti mizuri, na makuti ya mitende, na matawi ya miti minene, na mierebi ya vijitoni. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu muda wa siku 7. Nanyi mtaishika kuwa sikukuu kwa Bwana muda wa siku 7 katika mwaka.
Ni amri ya milele katika vizazi vyenu, mtaishika katika mwezi wa saba. Mtakaa katika vibanda muda wa siku 7, wazalia wote wa Israeli watakaa katika vibanda, ili vizazi vyenu vipate kujua ya kuwa niliwaketisha wana wa Israeli katika vibanda hapo nilipowaleta kutoka nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Naye Musa akawaambia wana Israeli hizo sikukuu za Bwana. Mlango wa 24. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, waagize wana wa Israeli kwamba wakuletee mafuta ya zeituni safi ya kupondwa kwa ajili ya ile nuru, ili hiyo taa iwake daima hapo nje ya pazia la ushahidi, ndani ya hema ya kukutania. Haruni ataitengeza tangu jioni hata asubuhi mbele za Bwana daima. Ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Atazitengeza hizo taa katika kile kinara kilicho safi mbele za Bwana daima. Nawe utatwaa unga mwembamba na kuoka mikate 12 ya huo unga. Sehemu za 12 za efa zitakuwa katika mkate mmoja. Nawe iweke mistari miwili, mikate 6 kwa kila mstari, juu ya hizo meza safi mbele za Bwana. Nawe utatia ubani safi juu ya kila mstari, ili uwe ukumbusho kwa hiyo mikate, sadaka kusongezwa kwa Bwana kwa moto. Kila siku ya Sabato ataipanga mbele za Bwana daima, ni kwa ajili ya wana wa Israeli, agano la milele. Nayo itakuwa ya Haruni na wanawe, nao wataila katika mahali patakatifu, kwa sababu kwake ni takatifu sana, katika sadaka zisongezazo kwa Bwana kwa moto, kwa amri ya milele. Ikawa mwana wa mwanamke wa Kiisraeli ambaye babaye alikuwa Mmisri akatokea kati ya wana wa Israeli. Na huyo mwana wa mwanamke wa Kiisraeli na Mwisraeli mmoja wakapigana pamoja ndani ya marago. Kisha huyo mwana wa mwanamke wa Kiisraeli akalikufuru hilo jina na kuwapiza, nao wakamleta kwa Musa. Na jina la mamaye alikuwa akiitwa Shelomithi binti ya Dibri wa kabila ya Dani. Nao wakamtia kifungoni, ili wapate kuambiwa neno litakalotoka kinywani pa Bwana. Na Bwana akasema na Musa na kumwambia, mtoe huyo aliyeapiza nje ya marago, na wale wote waliomsikia na waweke mikono yao kichwani mwake. Kisha mkutano wote na waamue kwa kumpiga kwa mawe. Nawe nena na wana wa Israeli na kuwaambia, mtu awaye yote atakayemlaani Mungu wake atachukua dhambi yake, na yeye atakayelikufuru jina la Bwana hakika atauawa. Mkutano wote watamuua kwa kumpiga kwa mawe, kama ni mgeni, kama ni mzalia. Hapo atakapolikufuru jina la Bwana atauawa. Na mtu ampige mtu hata akafa, lazima atauawa. Na atakayempiga mnyama hata akafa atalipa uhai kwa uhai. Na mtu akimtia mwenziwe kilema, vile vile kama alivyofanya, naye atafanywa vivyo. Jeraha kwa jeraha, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Vile vile kama alivyomtia mtu kilema, naye atalipwa vivyo. Na mtu amuuaye mnyama atalipa, na yeye atakayemuua binadamu atauawa. Mtakuwa na sheria moja tu kwa huyo aliye mgeni na kwa mzalia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Musa akanena na wana wa Israeli, nao wakamtoa huyo aliyeapiza nje ya marago, wakamuua kwa kumpiga kwa mawe. Wana wa Israeli wakafanya kama Bwana alivyomwagiza Musa.